Huwa tuna desturi ya kutamani watu waliotuzunguka wabadilike, sheria zinazotuongoza zibadilike, ili tuone maisha yetu yanakuwa yenye kubadilika. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumza kanuni nne zitakazoweza kuboresha mahusiano yako wewe na watu wengine waliokuzunguka. Ukweli ni kwamba mahusiano yote kati yako wewe na watu wengine yanadumu pale ambapo kunakuwa kuna 50% kati yako wewe na 50% kwa mtu huyo mwingine. Mahusiano yote ambayo yanaendeshwa na juhudi za mtu mmoja huwa yanasababisha maumivu, na vile vile utakapojitoa sana kwa watu kuliko wao wanavyojitoa kwako, ndivyo kiwango cha maumivu kwako kitakavyokuwa chenye kuongezeka. Jambo unalotakiwa kulizingatia katika kanuni hizi nne. Kanuni ya kwanza inasema kwamba love yourself first. Jipende kwanza wewe. Hauwezi kumpenda mtu yoyote ikiwa wewe haujipendi. Ni kwa sababu hauwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe hauna. Ili uweze kuwapenda watu lazima ujipende. Kwa kawaida unapokuwa ukijipenda, unajiheshimu na kujijali, utajikuta unaanza kuwapenda watu wengine, kuwaheshimu na kuwajali. Lakini unapokuwa haujipendi, haujiheshimu wala haujijali, utajikuta unataka watu wengine wakupende, wakuheshimu na kukujali ili wewe ujisikie kuwa mwenye furaha. Jambo hilo huwa linapelekea tabia ya mtu kuwa mbinafsi, mtu kuwa mchoyo, kwamba akiwa na kitu hataki watu wengine wafaidike nacho. Kama ana maarifa au ana elimu juu ya jambo fulani, hataki watu wengine wanufaike na elimu yake, kwa sababu anaona kwamba watu wengine wakinufaika na kile anachokifahamu watapata faida zaidi kuliko yeye. Hiyo ni kwa sababu gani? Unapokuwa haujipendi, unapokuwa haujiheshimu, unapokuwa haujijali, hayo ndio yanakwenda kutokea. Na hicho ndio kinachosababisha kwamba unajikuta hauna upendo wa dhati kutoka kwa watu waliokuzunguka. Watu hawawezi kukupenda ikiwa wewe haujipendi. Watu hawawezi kukuheshimu ikiwa wewe haujiheshimu. Watu hawawezi kukujali ikiwa wewe haujijali. Mabadiliko yote unayotaka kuyaona katika maisha yako yanaanza ndani yako. Ukiwa unajipenda, kila unapotembea utahisi watu wanakupenda, na kwa sababu utakuwa unahisi watu wanakupenda, utaonyesha moyo, utaonekana unajiamini, na kwa sababu unaonekana unajiamini watu watakupenda. Lakini ukiwa haujipendi, unahisi watu hawakupendi. Kwa sababu utahisi hawakupendi, ukitembea utainamisha macho chini au utakuwa unatazama tazama pembeni unapoongea na mtu. Vile vile utajikuta mabega unapokuwa umekaa mabega unayaleta mbele, halafu kifua kinakuwa kimerudi nyuma. Ukitembea unatembea kama mtu aliyebeba mzigo mzito sana ambaye umemuelemea. Hilo ni tatizo. Unaposhindwa kujipenda, vile vile watu wengine hawawezi kukupenda. Na kitu kingine unachotakiwa kukizingatia ni kwamba unapokuwa haujipendi, unakuwa unatembea ukiwa na uso wenye hasira. Kinachokwenda kutokea sasa, utapata manyanyaso mengi sana kutoka kwa watu waliokuzunguka, hasa kama hauna uwezo wa kimabavu wa kutaka kuonekana wewe una nguvu. Kwa kawaida watu ambao wana tabia ya kuwatesa wenzao, kunyanyasa wenzao, huwa ni watu ambao hawajipendi, wanaojichukia. Lakini ukiwa unajipenda sasa, utakuwa unaonyesha uso wenye tabasamu. Kwa kawaida mtu anapokuona na uso wenye tabasamu anakuogopa, hasa kama ni mtu ambaye ana tabia ya kutaka kuziumiza hisia zako, anakuogopa. Watu wenye tabia za kutaka kukuumiza hisia zako wana desturi moja. Ukionyesha uso wenye tabasamu anakwambia unamchekea nani? Lengo la yeye kusema kwamba unamchekea nani, anataka ukasirike. Ukishakasirika atakuwa na nguvu ya kuweza kukucontrol. Ukionyesha uso wenye tabasamu, hiyo ni kinga yako dhidi ya maumivu kutoka katika tabia za watu wengine. Siku zote watu wakikuona wana furaha, watu wenye furaha ndio wanakuja. Watu ambao hawana furaha wanakuogopa, kwa sababu wanajua akitaka kuziumiza hisia zako utamfukuza, anakukimbia. Lakini ukiwa unaonyesha uso wenye hasira au uso wenye unyonge unyonge, kutaka watu wakufute machozi, wakushike mkono ili uweze kuwa mwenye furaha, kinachokwenda kutokea ni kwamba utajikuta unakwenda kuwapigia magoti watu ambao hawana huruma. Hiyo itakuwa sababu ya wao kukuumiza zaidi kuliko kukupenda kama ambavyo unavyokuwa unafikiria. Unapotengeneza mazingira kutaka watu wakuonee huruma, wakuone kuwa unastahili kupata msaada, ndivyo ambavyo unatengeneza mazingira ya watu ambao hawakupendi, hawakujali, wanakuja katika maisha yako kwa mtindo kutaka kukusaidia, kisha wanakuumiza hisia zaidi kuliko ambavyo ulivyokuwa ukitarajia. Hapo itabaki unaumia. Na siku zote utajikuta unazungukwa na watu ambao wanakutukana, wanakufokea, wanakukaripia. Ukitaka kuona unataka kuzungumza kitu unahofia kwamba ukitaka kuzungumza kitu fulani watakasirika. Ni kwa sababu gani? Unapokuwa haujipendi unakuwa na wasiwasi muda wote, na kwa sababu una wasiwasi muda wote, ukitaka kuongea na mtu unakuwa unatetemeka. Ukiwa unatetemeka sasa, unapokwenda kuongea na mtu ambaye hana desturi, hajui kuheshimu watu, hajui kujali watu, atakukaripia na hilo litakuumiza. Kanuni ya pili, don't chase people. Tunaposema don't chase people, maana yake ni kwamba badala ya kutafuta watu wakupende, badala ya kumtumia mtu, kumlaumu mtu kwa nini hatengi muda wa kukujali, kukutumia SMS, kukupigia simu, jiulize kwa nini unataka mtu huyu akutumie SMS, akupigie simu. Kwa nini unataka mtu huyu afanye hicho kitu? Kama huwezi kumtafuta mtu ambaye hauna shida naye, Mtu atakuja kwako anapokuona ukiwa mwenye furaha. Mtu akiona hauna furaha anakukimbia. Ndio sababu hii kwamba ukiwa na matatizo utakuwa unawatafuta watu wa kukusaidia, lakini kadri unavyowatafuta watu wa kukusaidia ndivyo unavyoona watu wanazidi kuwa mbali na wewe. Hii ni kanuni yetu ni kwamba kanuni inayoongoza huu ulimwengu kwamba unapotaka watu wakupende ndivyo unavyoona watu wanakukimbia, lakini unapojipenda wewe ndivyo watu wanapokuja kwako. Watu watakuja kwako wanapokuona kuna kitu cha thamani cha wao, wakija kwako watakuwa wenye furaha. Lakini kama huna kitu chochote cha thamani ambacho watu watakiona kutoka kwako, wanaweza vipi kukupenda? Haiwezekani. Kwa hiyo jambo la msingi la kulizingatia, badala ya kutafuta watu wakupende, anza kuwapenda wao. Unapotaka watu wakuheshimu, anza wewe kuwaheshimu. Unapotaka watu wakusikilize, anza wewe kuwasikiliza. Kila kitu kinaanza ndani yako wewe. Kile unachokitoa kwa watu ndicho ambacho unachopokea. Unapokuwa na hasira ndani yako, utajikuta unawakaripia watu ambao unawakaripia watu bila sababu, unawafokea, unawalaumu. Kama kuna kitu kibaya kimetokea, utajikuta hauna uwezo wa kutambua makosa yako wewe, utajikuta unawalaumu watu wengine. Kama umefanya makosa, watu wakitaja makosa yako, haukubali makosa yako, bali unakuwa unajitetea sana. Hilo ni kosa, lizingatie. Vile vile tunasema kwamba wekeza zaidi katika elimu ya kujitambua. Watu wengi wakisoma shuleni, wakimaliza tu shule, wakimaliza vyuo, basi huo ndio mwisho wao kusoma. Kitu pekee wanachobaki wanasoma ni nini? Facebook. Hilo ni kosa. Tambua kwamba unapokuwa hauna maarifa ya kutosha juu ya maisha yako, utajikuta unawaamini watu ambao sio sahihi. Lakini unapotenga muda wako kujifunza tabia za watu, kujua watu waaminifu wana muonekano gani wanapokuwa wakizungumza, ni maneno gani ambayo watu sio waaminifu wanayatumia wakati wanazungumza, itakuepusha kupoteza gharama kubwa sana ya pesa na muda na hisia. Ukweli ni kwamba kuna wakati unajikuta unasema kwamba sikutegemea kama fulani angenisaliti. Ni kwa nini? Ni kwa sababu haukutenga muda wa kutambua watu wasaliti tabia zao zipoje, muonekano wa mtu msaliti anapokuwa akizungumza anakuwaje, jinsi anavyovaa, jinsi anavyokaa, akiwa anajitetea anajitetea vipi. Ukiyajua hayo utaepuka kupoteza gharama nyingi ambazo zinazoweza zikajitokeza katika maisha yako. Kweli ni kwamba unapotafuta elimu kabla ya kukifanya kitu, unaokoa 90% ya gharama juu ya kitu hicho. Lakini watu wengi ni wavivu wa kusoma, ni wavivu wa kutafuta maarifa. Kwa sababu hiyo huwa wanajikuta sasa wanafanya vitu vigumu bila elimu yoyote, wanafanya vitu bila maarifa, wanafanya vitu kwa hisia, kijisia kwamba labda akimpigia mtu simu kwa mtindo huu ndivyo mtu huyo anaweza kumsikiza, kumbe anazidi kuchochea makosa zaidi kuliko kupatia. Anaona kabisa mtu haonyeshi ushirikiano na yeye, lakini yeye anazidi kumng'ang'ania. Hilo ni kosa. Watu wengi kama hataki kushirikiana na wewe, anatafuta ugomvi wa makusudi. Au labda kama upo kwenye ndoa utakuwa umeiona hali hiyo. Kama ni mwanamke na mwanaume, kama mwanamke anataka akae peke yake labda kwa muda, hataki kuwasiliana na mwanaume wake, atatafuta ugomvi, atatengeneza tukio lolote litakaloleta ugomvi, kisha kila mtu awe na hasira na mwenzake ili upite muda bila kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo hilo hutaweza kulitambua bila kujifunza kuhusu tabia za watu. Ukilitambua hilo, unapoona mtu anatengeneza ugomvi, badala ya kumwomba msamaha au kutaka suluhu wewe na yeye, unajitenga naye. Unapoona mtu hatenge muda wa kuwa na wewe, unapotuma SMS mtu hajibu, unapopiga simu mtu hapokei, badala ya kumlaumu kwa nini hapokei, achana naye, kuwa busy. Unapokuwa busy ndipo yeye atatambua kwamba umejua thamani yako. Unapokuwa hujui thamani yako, unapokuwa haujui kuwa wewe unatakiwa kuwa mwenye furaha, utajikuta unawalazimisha watu wengine watenge muda wao kwa ajili ya kuhakikisha wewe unakuwa mwenye furaha. Unawalazimisha watu wengine watenge muda wa kuwa na wewe kwa sababu ya upweke. Lakini kama una uwezo wa kutumia muda wa masaa matatu manne ukiwa peke yako kwa siku unakuwa mwenye furaha, hauwezi kumlaumu mtu yeyote kwa kutokutenga muda wa yeye kuwa na wewe. Jambo hilo litakusaidia kwamba utawaacha watu huru na vile vile na wewe utakuwa huru. Na jambo la nne au la mwisho katika kanuni nne zitakazoboresha mahusiano yako wewe na watu wengine ni kwamba jenga nidhamu. Ukweli ni kwamba hautaweza kujipenda ikiwa hauna nidhamu. Nidhamu inakuja wakati gani? Nidhamu tunasema kwamba do your best. Kama unapika, pika vizuri. Kama unafua, fua vizuri. Kama una deki, deki vizuri. Kama unasafisha nyumba, safisha vizuri. Chochote kile unachokifanya, hata kama unaandika kwenye karatasi, andika kitu katika utulivu, andika kitu kwa kuwa unakipenda. Unapokuwa haujipendi, utakuwa unafanya vitu katika hali ambayo ya uvivu uvivu, na kwa kawaida uvivu huo unasababisha hasira, chuki, kujichukia mwenyewe, kukata tamaa juu ya maisha. Zingatia kwamba nidhamu inapatikana pale ambapo mtu unapokuwa na malengo. Kwa kawaida ukiwa hauna malengo utajikuta hauwezi kuamka asubuhi mapema, hauwezi kufanya usafi, utajikuta unaahirisha kila shughuli unataka kuipanga, unaahirisha. Kwa nini? Ni kwa sababu hauna malengo. Lakini ukiwa na malengo, furaha inakuja yenyewe. Furaha inakuja pale ambapo unapokuwa na malengo. Lakini unapokuwa idle, unakaa tu hauna kazi ya kufanya, lazima utajikuta unaanza kufikiria vitu ambavyo havipendi, kumbukumbu mbaya za maumivu na matukio yaliyotokana na siku ambazo ulikuwa hauna furaha ndizo ambazo zitakazokuwa zinatawala katika akili yako. 80% ya fikra za binadamu ni hasi, na kwa sababu hiyo kama ukikaa bila kazi yote ile ya kufanya utajikuta unafikiria vitu vibaya katika maisha yako, na hilo Litakutesa, litakuongezea maumivu yako kwa kiwango kikubwa. Haya niliyokwisha kuyasema unaweza vile vile kuyapata kupitia katika vitabu vyangu ambavyo nimekwisha kuandika vitabu takriban 7, ikiwemo kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu, Misingi Kumi ya Furaha Siku Zote na Badili Fikra Zako Badili Maisha Yako. Jinsi ya kupata kitabu changu au vitabu vyangu vyote 7 ni kwa kuwasiliana nami kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Jina langu naitwa Said Kasege. Jina hilo linapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.